Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hakika tulioyasikia yatutosha, lau kama si ishara, sisemi ni amri, nasema ni ishara kutoka kwa ndugu yangu, sahibi yangu, mwenzangu, kipenzi changu Alustadhi Yusuf Umar, hatungalizungumza, lakini amenishiria na bila shaka nikizungumza atafurahi na furaha yake ni furaha kwangu. Ustadhi Ismail, msingi wake kwanza, pahali alipotoka, ametoka kwenye pahali pa mahaba. Kama tunavyojua usra wa Ali Hiddi namna gani taalluqi yao na Ahlul Bait, kitaka kuyaeleza ni marefu, na katika jumla ya taalluqi kubwa ni ya babake kuamua watoto wake kuwapeleka kwa Ahlul Bait kusoma, ikiwa kuna Ustadh Muhammad, ikiwa kuna Ustadh Umar, ikiwa kuna Ustadh Ismail, ikiwa tuna Ustadh Yaqub, ikiwa kuna Ustadh Ahmad na wengineo ambao kwamba wamekwenda kusoma. Ustadh Yaqub ni huyu alipokuja kusoma Mambrui alikuwa miaka 6, 7, 8, bado kijana mdogo sana, na mpaka sasa uko Mambrui, na yeye mwenyewe hajui amebakia vipi Mambrui. Manake mwenye kusoma pengine ataka mtu kumaliza kuondoka, lakini yeye kwa ile taaluki ya wazee wake mpaka leo uko Mambrui, na amebakia kwa kauli moja tu, bakia hapa khalas. Hakuna mitingi, hakuna kuzungumza, hakuna kupangwa kama Ustadh Ismaili Mumba pia amekuja na mipango yake 100. Alipofika pale ambaye wewe utabakia tu, pengine hata hakuambiwa. Kwa hivyo akabakia, na mmoja aliyopata ni Ustadh Ismail, akaletwa kusoma Mambrui. Alipokuja kusoma Mambrui, wale wanafunzi wanaosoma na yeye kiwanafunzi wasotaka sharia za kimadarasa alikuwa hawampendi Ustadh Ismail. Wajua wanafunzi walio korofi korofi wale wa hawampendi mwanafunzi mkweli, na hayo tumepokea kwa walosoma na yeye, waulizeni. Kwa ajili Ustadh Ismail tangu bidaya yake tumesikia hapa alikuwa ni mkweli. Masala yeye akipatiwa kazi ya kimadarasa kuifanya, aifanya kikweli, haifanyi kiria. Wanafunzi wingi wa madarasa wale wa wenye kupawa majukumu ya kimadarasa utawaona wingi hufanya kazi kiria. Kiria nini? Mwalimu akiweko wendo huwajionesha kuwafanya kazi. Mwalimu akitoweko hufanyi lolote, kwa ajili ukifanya utawaudhi wanafunzi wenzako. Lakini yeye wale walosoma naye asema, Ustadh Ismaili bwana, ukifanya lolote ripoti inakwenda vile vile, hakubadilishwi kitu. Alikuwa ni mkweli tangu akisoma. Alisoma na akamaliza na akafanya kazi, tumeisikia hapa iliyokuwa kubwa, lakini kitu kilichomjenga ni yale mafungamano yake makubwa na shekhe lake, kama ilivyotajwa hapa na khutubai, na mimi nitaingia hapo hapo. Ustadh Ismail pamoja kwa aliko huko mbali na Mambrui, hayuko Mambrui, lakini alikuwa hakuna mwanafunzi wa ustadhi akitembea sana Mambrui kama Ustadh Ismail. Haipiti muda utamuona uko Mambrui. Tangu mimi nikimfahamu nafikiri alikuwa uko Kakuyuni huko nyuma, tarehe ya nyuma siifahamu, kisha mpaka Markazul Haddadi. Alikuwa haipiti muda ila utamuona amekuja Mambrui. Amekuja kwa jambo gani? Amekuja kumuona shekhe lake na amekuja kutaka ushauri kwa shekhe lake. Na alikuwa halifanyi jambo lolote Lipitishwe na mwalimu wake. Na hayo tumeyashuhudia, na hayo ndiyo yalokosekana kwa sisi ambao kwamba twamaliza sasa au twasoma sasa, twataka kwenda kusomesha. Mtu yoyote akitukua shahada, akiwa na markazi, akiwa na sehemu, hana tena mshawara wa mwalimu wake. Khalas, pesha mwalimu wangu, pengine utakuwa na itikadi hasa, huu ni mwalimu wa kizamani. Sasa twataka walimu wa kisasa. Sasa mimi nikienda kutukua ushauri kwake atanirudisha katika al-asrul hajari, na sisi tuko katika asrul alati wal fala. Leo wangapi wamemaliza madarisi hawana habari ile madarisi tena. Pengine mtu hana habari kuwa pia nilikuwa na shekhe mimi huyu ni shekhe langu amenisomesha, huyu amenipa alichonipa. Kwa hivyo wakati ikikosekana sila, mafungamano baina ya mwanafunzi na shekhe lake, wallahi hutopata mafungamano baina wewe na wanafunzi wako. Leo taalluqi ya wanafunzi wa Ustadhi Ismaili kwa Ismaili waliipata kutoka wapi? Kutoka kwa taalluqi ya mwanafunzi kwa shekhe lake. Na twajua taalluqi ya Ustadhi Muhammad na mashekhe zake, akiwemo ni Sheikh Fathihi Al-Qutb Al-Habib Muhammad bin Adnan Al-Ahdali na wajomba zake kwa jumla, namna gani mafungamano yao waliokuwa makubwa. Kwa hivyo wewe mwanafunzi ukitaka kufaulu siku yoyote, kuwa na taalluqi na shekhe lako, kuwa na mafungamano na shekhe lako, na mtego yoyote utakaye, muhimu uwe na shekhe tu. Sasa ni shekhe fulani simtaki, hai mwingine tegua, angalia mashekhe 100 basi upate hata mmoja. Tegua ule, mimi huyu ndo yatakuwa mimi niwe na taalluqi na yeye. Ndio huyu Ustadh Ismaili kufaulu kwake na kuendelea kazi yake ni taalluqi kubwa na mashekhe zake. Ndio utaiona hii kasida aliyoitunga hii tulosomewa hii, si kasida ya shuara, ni kasida ya mahaba. Oza mtu ukatunga kitu ukamsifu mtu kumbe hata hauna, lakini hii kasida aliyoitunga ni kitu kimetoka ndani ya moyo na itikadi yake hakuna zaidi ya shekhe lake, na itikadi yake hakuna zaidi ya shekhe lake. Siku moja tumezungumza pale Gede, leo sangine utamwona mtu shekhe lake amwambia hivi, kisha amwambia la, wewe shekhe hujui bwana, mimi nimeona kwenye mitandao masala hayo yasema hivi na wewe wasema hivi, kwa hivyo mimi nitashika mitandao nikuate wewe. Mtu amekusomesha, amekupa talaki na kwa kwambia hili hili, ukaweza wewe ukamuata bila kurudi nyuma. Fatwa hiyo umeitoa wapi? Nimesikia mimi kwenye mitandao. Kwa hivyo Ustadh Ismail hakikatan alikuwa na mafungamano makubwa na alikuwa na mahaba makubwa alikuwa nayo, na mahaba kama haya ndiyo yalomfikisha pale ambapo kwamba amemfikisha. Mwenyezi Mungu amrahamu. Na kisa hii taaluki kubwa na mashekhe na kasida yake hapa, katika baadhi ya mashairi asema, mimi masikitiko yangu ikiwa kesho sitokuona, kesho kiyama. Katika kisa tulio, yani hadithi tulioipokea kwa Ustadhi Yaqub, aloambiwa na yeye mwenyewe Ustadhi Ismaili nyumbani kwao wa Abdurridha, alimwambia mimi nimemuona shekhe langu yuko juu ya Al-Kaaba kwa usingizini, aniita kanambia njoo njoo haraka, kisha akaniteremshia kamba, nikashika kamba nikapanda mpaka juu ya Al-Kaaba. Hapo ndo alikuwa kwenye safari ya kwenda wapi? Ya kwenda hija. Ni maana kabla ya kwenda yeye ashapata ishara ambayo kwamba yamfahamisha kwa hehe, wewe ushaitwa huko. Na kweli tulipokwenda kule tukiwa na Ustadh Ismail, siku za mwisho zile tulikuwa na yeye Maka na nishati na himma, tukawa na yeye Mina, tukahudhuria katika, tukafanya jalsa za maulidi na tukahudhuria na yeye Kumbe alikuwa tuagana na yeye, amesimama Arafati, amefutiwa madhambi yote, amekuwa ni kama siku alozawa na mamake, yuwarudi hakufika Jamarati, Mwenyezi Mungu akamkhitari. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amjalie ni katika watu wema, Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe ni raulatan min riyadhil janna. Watu waliokufa Maka na Madina wenye daraja zao mbali, kila mmoja hutamani kwenda kufa kule, kila mmoja hutamani. Leo nani hatamani kufa Maka na Madina? Ukenda kule ukafa wewe, sema alhamdulillah, umechukuliwa pahali pakubwa patukufu. Leo yeye amekwenda kufa kule, na hakwenda tu, tayari madhambi ashasamehewa, ashatoka kwenye Arafat, haijapita masaa. Arafat ukitoka pale ni baada al-magharibi, wapita Muzdalifa, hajafika Jamarati, umri umemalizika. Ikiwa wema si ho, wema ni upi? Ikiwa wema si ho, wema kila mmoja huhukumiwa kwa lile ambalo kwamba twalishuhudia. Hayo ni mema na haya aloyaacha nyuma. Leo hapa tumesikia kama tulivyosema juzi, mwanafundi wake Mwenyezi Mungu amempa taufiki wanafundi wake wingi tuliotajiwa wote, kila mmoja ndio markaz, kila mmoja nao ni muongozi. Ile ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kiu alokuwa nayo kuwapa watoto ilmu. Alikuwa na kiu, na hasa katika kufikiria watu wake alikuwa na kiu sana. Ametoa kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu akambarikia. Muda mchache amefanya kazi nyingi. Hatuwezi kusema leo kama lika muda mwingi angalifanya kazi gani. Mwenyezi Mungu amemjalia huu muda mchache afanye kazi nyingi, ili na mimi na wewe tuliokuweko katika muda mrefu tujiulize tumefanya nini. Kwa yeye ni miaka michache amefanya kazi hii, mimi na kama mimi ambao kwamba pangine miaka tumemaliza, lipi tulilofanya? Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, na tulabi wake Mwenyezi Mungu awafikie katika kufanya kazi ya kheri. Mkifanya kazi hii ndio kuafikiwa kwenu, ndio radhi ya mashehe zenu. Na ustadhi wetu ndugu yetu Ustadhi Yusuf Umar kwa kuamua kuiweka haulia kama hii ya kumkumbuka mwalimu wake ni katika baraka kubwa. Leo sisi tuwakumbuka watu ambao kwamba hafai kukumbukwa, lakini leo ikiwa mtu ataamua kwa ajili, hawezi kumlipa mwalimu wake kwa chochote, hayo unayoyafanya yote pengine utaona amemfanyia mwalimu wake, yeye amefanyiwa mangapi? Lakini hii ni ishara tu kwa na mimi namkumbuka huyu mwalimu wangu, na mimi nimemwekea hili mwalimu wangu kwa ajili nimuombe dua, na yeye alipokuweko huko barzakh ya furahi, na inshallah yeye atafurahi na wewe utafurahika, na tulabi wa Darul Tauhidi Mwenyezi Mungu atajalia kila la khairi. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.